Changamoto ambayo naiona katika haya, na nimeongea wakati nakagua, bado mpangilio wa kutumia ardhi zetu haujawa mzuri. Ardhi tunaiona ni kubwa, lakini sio kubwa kihivyo. Hapa sasa hivi mna watu 38,000. Kwa jimbo zima tuna watu 509,000 kama sijakosea. Sasa tunaongezeka kwa kasi, lakini matumizi yetu ya ardhi ni mabaya, hasa katika miundombinu tunayoitaka ya huduma za kielimu au na afya. Niombe sana wataalamu wetu, mnapoandaa skechi zenu kwa ajili ya shule, tuone sasa haja ya kuwa na shule za ghorofa, lakini pia hata kama haitakuwa ghorofa, ule mpangilio wake basi tutumie vizuri ile ardhi tulionayo. Hapa majengo ni mazuri, lakini yalivyojengwa yametumia vibaya ardhi hii. Ukiangalia viwanja vya michezo hatutavipata, lakini tungeweza kupanga vizuri majengo yetu, tungeweza kupata viwanja vya michezo. Tunaangalia pia ule muonekano, maumbile ya ardhi ya hapa pia sio nzuri, lakini jinsi tulivyojenga hatuna kinga yoyote kwamba kama inakuja mvua kubwa haya majengo yatakuwa salama. Maporomoko ya maji kuja huku tumeyazuia kwa namna gani? Je, tumeandaa mazingira yapi ya kuweza kufanya mazingira yetu yawe mazuri, hasa kwenye swala zima la upandaji miti kuweza kuhifadhi ule udongo kusiwe na mmomonyoko. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa shule pamoja na Mheshimiwa diwani na timu yako, bado tunahitaji kuyafanya mazingira yetu yawe mazuri, ikiwemo swala la upandaji miti, lakini na swala la kuanza kufikiria uzio kwa ajili ya shule ili kuweza kuleta usalama. Lakini kubwa zaidi, nilikuwa naongea na afisa mipango miji, nikataka kujua kama wameshapata hati ya shule hii. Hati haijapatikana, lakini tunaona tuko tuna majirani hapa. Sasa kama hatuwezi kuwa na hati kwa wakati, hatuwezi kubainisha mipaka yetu vizuri. Vigingi peke yake, ndugu zangu, si salama sana. Usalama wako uwe na ile hati inayokuonyesha eneo lako kwa mchoro, umepakana na nani, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Hiyo ndio salama yako.